Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa chaneli ya Tiba Facts Online TV. Leo ni siku nyingine tena tumekutana katika chaneli hii na tunaendelea na zile darasa zetu za elimu ya tiba. Kumbuka chaneli hii inahusika na masuala ya elimu ya tiba tu. Kuna tiba za kutumia dua, tunamaanisha ni Qur'ani katika zile sura mbalimbali, aya mbalimbali, tunaelekezana na kufundishana namna gani unaweza ukatumia aya fulani au sura fulani kwa ajili ya kutatua shida yako au kuondosha maradhi mbalimbali, yakiwemo maradhi ya kibiolojia, maradhi ya kijini na maradhi ya kichawi. Lakini pia kuna elimu ya tiba kupitia mitishamba na matunda. Hapo unajifunza mambo mengi sana. Kuna swala la miti, aina ya miti inatibuje magonjwa ya kibiolojia, magonjwa ya kichawi na magonjwa ya kijini. Pia kuna elimu kama elimu za abjadi, ni moja kati ya elimu za dua. Kuna elimu za nyota, pia kuna elimu ya majina 28 ya Barati. Leo tutakuwa katika kile kitabu cha pili cha elimu ya Barati. Kumbuka kwamba Barati ni majina 28 ya Mwenyezi Mungu yaliyo katika lugha ya Kiisrahania, wengine wanasema ya Kiebrania, lakini lugha ambayo ilitumiwa na watu wa Nabii Musa alayhi salam katika zama zilizotangulia. Sasa majina haya, jina moja huwa lina maana zaidi ya 18 ukileta katika yale majina 99 ya Mwenyezi Mungu ambayo tumeyazoea, ambayo yanafahamika kwa zama tulizonazo saizi. Lakini haya majina uzuri wake au faida kubwa, majina haya yana nguvu kubwa katika kufanya majambo mbalimbali yakiwemo mazuri na mabaya. Na siri iliyopo katika majina haya ni miongoni mwa majina yanayotumikishwa au yanatumikiwa na mahudamu. Naposema hudamu, jina rahisi kwa lugha ya Kiswahili ni mtumishi. Yaani mtumishi ni kama wewe hapo nyumbani kwako una mfanyakazi ambaye unaweza ukamtuma akamwagilia bustani, akachota maji, akakufulia nguo, akakuandalia mazingira mazuri nyumbani, akakupikia chakula kwa niaba yako. Sasa majina haya na yenyewe yana mahudamu wake. Unapolitumia jina moja au majina yote, basi unakuwa umetoa amri wale mahudamu wanaohusika na jina hilo au majina hayo waweze kufanya jambo hilo. Ndio maana utakuta wanazuoni wengi wanayazungumzia majina haya, wanasema unapokuwa unasoma majina ya Barati inatakikana uamrishe. Yaani unaposoma umemaliza, unatakiwa utoe amri kwamba mimi nahitaji mnifanyie kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Tena wengine wanasisitiza usiseme naomba mnifanyie, asema nahitaji munifanyie kadha. Kwa sababu gani? Kuna vitu viwili tofauti, kuna kuomba na kuamuru. Unapoyasoma majina ya Barati unakuwa ni kama unawaita wale mahudamu wa majina yale ya Barati wanayotumikia. Kwa wao utakapokuwa unasoma au kuendelea kisomo chako, wao wanakuwa wameshafika pale. Ndio maana utakuta mtu anayesoma majina ya Barati kuna dalili ataziona. Kwanza ataanza kuona mwili unasisimka, kuna namna atahisi mwili wake unabadilika, ima atapata baridi kidogo au joto kidogo, baadaye anaweza kaanza kuhisi kichwa kinauma. Hizi ni dalili za mahudamu kwamba walikuja au wamekuja na wapo eneo lile. Na mara nyingi hii huwezi ukaiona wewe msomaji, ila kama utakuwa unamsomea mtu mwenye majini, yeye anaweza akakwambia, atakwambia nimewaona watu wamekuja, mashehe wengi hapa, wananipiga au wanafanya hivi wanafanya vile. Ehe, kwa hichi kitu kinaweza ikaonekana kwa mtu mwenye yuko katika ulimwengu mwingine. Kwa hivyo jina moja katika majina Barati linashikiliwa na mahudamu 50,000. Kama ulikuwa hujui, shikilia hiyo kwamba jina moja linashikiliwa na mahudamu 50,000. Kwa hiyo unaposoma jina moja, basi hakikisha unajua uzito wa jina hilo. Sasa majina haya bwana, tunakwenda leo kwenye jina la 18. Jina la 18 linaitwa Angalaritwi. Sasa kabla sijaenda kwenye jina hili, nataka nikupe mwongozo kidogo ya haya majina. Kuna mtu mmoja alinipigia simu.
Yeye alikuwa ananifuatilia katika kuyafuatilia majina, akapenda sana hawasu zake, yani zile faida za haya majina yanavyotumika, na ukiomba hivi unapata hichi. Yeye akatumia muda mrefu kusoma jina moja moja kwa idadi ya mara 45. Jina moja moja kwa idadi ya mara 45. Sasa huyu bwana sikujua hii elimu alitoa wapi. Sikujua hii elimu alitoa na sikujua alikuwa anasoma rukia au ilikuwa ni vipi. Lakini kifupi, majina haya unapoyasoma kuna utaratibu wake. Ndio maana ukiwa na kitabu cha namba 1 kimeeleza vizuri sana. Unatakiwa uyasome majina haya kwa idadi ima mara 1 au mara 7 au mara 11 au mara 21 au mara 45. Na kuna idadi zingine zinaongezekaga, ila zinakuwa ni idadi za matukio maalum. Kwa mfano, labda unataka kufanya maangamizi ya majini, kufanya maangamizi ya kufukua uchawi au kufukua mazindiko yaliyofukiwa katika eneo fulani. Sasa huwa kuna idadi yake maalum ambayo inasomwa. Kwa mfano idadi ya mara 313, hii unakuwa unasoma ni kama vile unataka kupiga bomu. Kwamba ukiwa unasoma unachoma bukhuli shari, kama eneo hilo unalosomea kuna uchawi umezikwa na umekusudia kwamba ufumuliwe huo uchawi, utashangaa sana. Bomu litakalofumuka pale wewe mwenyewe hutoamini katika macho yako. Sasa hizi ni idadi kubwa ambazo unakuwa umevuka zile viwango vya kawaida. Sasa huyu bwana alisoma sana, aliona vituko vingi sana na matukio mengi sana ambayo yeye mwenyewe alikuwa hajawahi kuyaona. Kumbe na shauri hivi, soma kwa idadi zilizotajwa, usizidishe sana, labda kama una jambo lako. Ila idadi nzuri usome mara moja, usome mara 7, 11, 21 au 45. Kwa shida za kawaida, unaomba riziki, unaomba mali, unaomba kitu fulani, basi soma hivyo. Au usome jina moja kwa idadi iliyotajwa. Kwa mfano, labda unaweza kuambiwa bwana, jina hili isome mara 100. Usizidishe. Unapozidisha kuna viwango ambavyo wewe utavipita, vinaweza vikakuletea shida au ukaona vituko vingi ambavyo wewe mwenyewe hujavitarajia. Sasa twende kwenye point. Jina hili la 18 linaitwa jina la An-Ghararitwi. Kama utalipeleka katika lugha ya Kiarabu tunaweza tukasema ni, au katika tafasiri nyepesi ni kama mtu aliyesema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa. Lakini kumbuka majina haya yana maana zaidi ya 18 katika jina moja, itachukuliwa na maana zaidi ya 18 katika yale majina 99 ya Mwenyezi Mungu. Sasa hili jina lina sifa nyingi, lakini miongoni mwa sifa za jina hili ni kwamba lina uwezo wa kufanya kazi ya kumhamisha adui yako. Adui nayemkusudia ni yule, la mfano labda ni jirani ambaye mnaishi naye labda pembezoni mwa nyumba yako na nyumba yake zinapakana labda uwanja, lakini jirani huyo amekuwa akikuletea michoko chokochoko mbalimbali, mara kaingia kwenye uwanja wako kalima, mara kamwaga takataka, mara hataki ufanye hichi. Yani anakuwa ni mtu wa kukukera na unakeleka na zile habari zake. Unashindwa kuishi kwa amani kama ulivyotarajia kwamba ukishajenga nyumba yako utaishi kwa amani, lakini unashangaa ndio kwanza basi yeye ndo anakufanyia vituko ili amani ikosekane. Au hujajenga, umepanga, lakini miongoni mwa wapangaji wanakusumbua, wanakucheka, wanakubeza, wanakutukana, wanakudharau, wanakudhalilisha, wanakusema. Huyu ni jirani ambaye ni adui tayari. Huna uwezo wa kumhamisha kupitia jina hili. Unafanyeje? Nitakuelekeza, twende sambamba katika jina hili. Lakini pia jina hili lina uwezo wa kuuzima moto. Moto unawaka, nyumba inaungua, basi una uwezo wa kutumia jina hili kuuzima moto. Utafanyeje? Twende pamoja katika kipengele hichi cha jina hili tukajifunze. Lakini pia jina hili lina uwezo wa kuua uchawi uliotolewa sehemu fulani. Kwa mfano, nimetoa mfano, kwa mfano labda majina Barati yakasomwa kwa idadi ya mara 313, alafu ukiwa unachoma bukhurishari katika nyumba fulani ukakusudia, endapo katika nyumba hii kama kuna uchawi wowote umezikwa, mimi najua usijui, ufumuliwe utoke chini uje juu, basi unaweza ukafumuka ule uchawi ukatoka chini kuja juu na ukauona. Sasa ule uchawi unakuwa bado una nguvu. Sasa kuna namna ya kuua.
Ima utumie majina ya Barhati, katika moja ya majina unaweza kutumia ile la Masjari au Bazjari, lakini hili jina pia linatumika kwenye namna ya kuua. Lakini pia kuna namna zingine kwa kutumia dua, huwa tunatumia zile aya za kubatilisha uchawi ambazo ziko katika sura tofauti tofauti za Qur'ani. Mfano sura Yunus, sura na sura zingine zingine zinahusika hapo. Sasa tunakwenda kufahamu namna gani unaweza ukaua uchawi ulio katika eneo lako. Lakini pia inaweza ikahusika hata kule ule uchawi uliomwagwa ndani, wewe hujui, unaangalia mambo mengi tu yanaendelea, waweza tumia jina hili. Sasa tuende katika hawasu moja moja afu tuangalie tunafanyeje katika kulitumia jina hili. Kumbuka ni jina la 18 katika majina 28 ya Barhatihi. Kama hujafuatilia jina la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la 10, 11, 12, unaweza ukafuatilia zile klipu zangu zilizotangulia mwanzoni ukajifundisha hawasu mbalimbali za majina hayo. Lakini pia kuna zile hawasu mbalimbali za pamoja tulijifunza mwanzoni kabisa. Basi unaweza ukafuatilia kujifundisha hawasu hizo katika ujumla wake. Kumbuka ni kitabu cha pili cha utukufu wa majina 28 ya Barhati na tuko kwenye jina la 18. Sasa kama unahitaji kumhamisha adui yako, kumbuka adui ni yule ambaye anakukera au anakupa chokochoko au anakukwaza. Haijalishi ni jirani, ni mpangaji mwenzako, ni mtu ambaye tayari mmeshaingia kwenye fitina, au wengine mnaweza mkawa mnafanya biashara sehemu moja, mmepakana flame, lakini anakuwa ni mtu wa vituko, mtu anakufanyia mambo zonge mengi. Huyo ni adui tayari, ndio tunayemkusudia hapa. Sasa hii ni kazi mbaya, lakini itakusaidia kwa sababu kama wewe unaishi maisha yasiyo na amani, maisha yasiyo na utulivu, alafu kuna mwingine anafurahia hali hiyo unaopitia wewe, basi huyu ni adui yako. Kwa hiyo na wewe unaweza ukamfanyia jambo yeye akaondoka, ukabaki na maisha ya amani na utulivu katika shughuli zako. Sasa unafanyeje? Iwapo kama unahitaji kumhamisha mtu, tayari umemgundua huyu ni adui yangu, unataka aende mbali na wewe, ahame mahala ulipo, unatakiwa uliandike jina hili la Angalalitwi kwa idadi ya mara moja au mara tatu katika karatasi mbichi, katika karatasi mbichi. Kisha chini yake utaandika na manuizi yako unayoyataka kwa lugha yoyote, iwe ya Kiarabu au ya Kiswahili au hata kwa lugha yoyote wewe unayojua wewe, kwa sababu mahudamu wanafahamu lugha zote unazozifahamu wewe. Utaandika na kusudia mimi fulani bin fulani kumhamisha fulani bin fulani aondoke eneo hili. Sasa kuna swali itakuja, karatasi mbichi ni aina gani? Karatasi ambayo itakuwa si kavu, itakuwa ina asili ya ubichi, ambayo sasa hii tunamaanisha hivi, baada ya kuandikwa jina hili, hii karatasi inatakiwa ikunjwe ibaki ndogo sana. Sasa kama karatasi hii itakuwa ni kavu, haitoweza kukunjika ikabaki ndogo. Kwa hiyo inatakiwa karatasi hiyo iwe yenye asili ya ubichi, kama utailoanisha kidogo sawa, alafu itaandikwa jina hili kwa idadi ya mara moja au mara tatu au mara saba, ila uende kwa witiri. Alafu uandike na manuizi yako unayokusudia wewe kwa kutumia kalamu ya nyekundu au utatumia zafarani nyekundu. Ndio utaandika jina hili katika hiyo karatasi na makusudio yako. Kisha karatasi hii unatakiwa uikunje kunje mpaka ibaki ndogo, ibaki ndogo sana. Alafu sasa kama adui yako unajua anapoishi, nyumbani kwake anapoishi, uende ukaitupe karatasi hiyo katika nyumba hiyo. Hakika mtu huyo hawezi kukaa eneo hilo tena, ataondoka na kwenda kuishi mbali na eneo hilo. Kumbuka kazi hii ni mbaya. Sasa usiseme mimi nimekufundisha uchawi wa kuhamisha watu, sio kwa ubaya, ni kwa ajili ya wewe kukusaidia, kwa sababu kuna watu wamefanya juhudi kubwa sana kuyatafuta maisha walionao saizi, lakini baada ya kuyapata maisha wamekuwa tayari ni msumari wa moto kwa watu wengine. Kwa mfano, mtu mwenye roho ya kichawi, unapofanikiwa wewe, yeye haangalii juhudi yako, kwa umefanya nini mpaka ukafanikiwa. Anachoangalia wewe umemzidi yeye, na maana wewe anakuhesabu umemletea dharau yeye.
Kwamba huyu kwa nini amefanya hivi, sisi hatujafanya hichi, huyu anadharau. Yaani yeye haangalii juhudi unafanya kitu gani wewe ili upate zile pesa zako. Anachoangalia wewe umemfanyia kitu ambacho ni cha kumdhalilisha yeye, kwamba yeye anachotaka yeye awe juu zaidi yako katika majambo yote. Basi kitakachofuata ni ataanza kukufanyia uadui, fitina, kukupeleleza, huyu anafanya kazi gani, anafanya nini, kwani kafanya lile, familia yake ikoje, ili akikupatia tu chance cha kukupiga kombora, akupige kombora akuzimishe, kwa sababu tunavyoishi hivi si kila mtu anafurahia maendeleo yako. Ndio maana unaweza kukuta umejenga sehemu, unashangaa fitina zinaanza. Alafu ukiangalia wanakufanyia fitina, hata haujawahi kuwauzi, haujawahi kuwakosea, hauli kwao, hauombi chao, lakini unashangaa vikwazo na vituko vinatoka kwao. Ujue wewe tayari umeshawazidi pointi fulani, wanataka ni kukushusha na wanaona kama vile umewaletea dharau. Hiyo unaweza ukafanya njia hiyo na ikakusaidia, lakini kumbuka ni kazi mbaya. Muogope Mwenyezi Mungu, ukifanya ufanye kwa kuonewa. Mtu kakuonea, amekukera, umeona this is too much, imezidi sasa, nataka mimi na mimi ni muhamisha ende mbali, tubaki na amani. Pointi nyingine au faida nyingine la jina hili la Angalalitwi, jina la 18, ni kwamba kama unahitaji kuuzima moto, labda inawezekana nyumba yako imepata majanga, au labda ni kwenye biashara yako au sehemu yoyote umefika umekuta kuna moto unawaka wenye kuleta madhara, basi unatakiwa ufanye lifuatalo. Unatakiwa ulisome jina hili mara nyingi, Angalalitwi, Angalalitwi, na usomaji ni ule ule wa idadi ya mara mbili mbili. Ehe, sasa hapo hatuwezi tukasema ukaswali rakaa mbili, sijui ufanye zile adhikari, sijui mswalie Mtume, alatifu. Hili ni jambo la dharura na Mungu anajua. Kwa pale tukiwa ulisome ile jina mara nyingi la Angalalitwi kwa idadi isiyojulikana, lakini kipindi hicho unakuwa umeonyoshea moto huo kidole cha shahada. Kwa wale wasiokuwa Waislamu, kidole cha shahada ni kidole cha pili kutoka kidole gumba au kidole cha nne kutoka kidole kidogo katika mkono wako wowote. Hicho ndicho kinachoitwa kidole cha shahada. Kwa Waislamu wanafahamu kidole hichi kina kazi gani, wale wanaoswali. Lakini wasioswali wanaweza wakawa pia na wenyewe hawajafahamu kidole cha shahada ni kidole gani na kina kazi gani. Kwa wale tusiokuwa Waislamu tunaweza tukafahamu kidole hichi ni cha nne kutoka kidole kidogo katika mkono wako au cha pili kutoka kidole gumba cha mkono wako. Kwa hiyo utakuwa umesonta kupitia kidole hicho, unakusudia nahitaji kuuzima moto huu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, unalisoma jina hili mara nyingi kwa idadi isiyojulikana. Usiseme kwamba ni idadi mara ngapi au nisome mara 1000 au wewe soma idadi mara nyingi, utashangaa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ule moto unaanza kufanyaje? Unaanza kupungua kasi na kuzima kabisa. Kitu gani kinatokea pale? Ni mahudamu wa jina hili wanakuja kukusaidia kuuzima moto huu. Jina hili asilimia yake kubwa au halisia wake ni jina lenye limebeba na mahudamu wa kuzima vitu. Ndio maana utasikia kumhamisha adui, yani ni kumzimisha huyu. Kumhamisha mtu sio jambo dogo, ni kumzima katika zile harakati zake, apaone pale hapafai, aondoke akaishi maisha mengine. Haya, hapa unakuja kuuzima moto ni kitu ambacho tayari kimeshaanza kuleta madhara, kimechachamaa, watu hawakai, watu hawapati utulivu, lakini unaposoma jina hili panazimika, panapoa, yani inapoza yale madhara. Ndio jina hili inafanya kazi hiyo. Na tukiangalia katika kipengele kingine cha jina hili, faida yake ni kwamba kama kuna uchawi umetolewa sehemu fulani, yawezekana mmefanya dua au mmefanya jambo tu ikaonekana uchawi umeonekana katika eneo fulani. Sasa ule uchawi kuuona sio kwamba ndio mmeua nguvu. Uchawi kuna njia nyingi za kuuona, ima kupitia mitishamba. Nimeshafundisha pia, ukiangalia katika mti wa kivumbasi na maeneo mengine, nimeshafundisha namna ya kuweza kuuona uchawi uliozikwa katika eneo lako. Kupitia mti wa kisamvu pia nimeshafundisha kwa wale tuliokuwa zamani tunafuatilia katika chaneli hii. Kama hauja fuatilia klipu hizo, unaweza ukascroll chini kwenda kuangalia klipu hizo, nimeshafundisha huko. Sasa kuna namna pia ya kuondoa au kuona uchawi kupitia dua. Yawezekana ukafanya yale majina barati, kwa mfano Masjar na Basjar, unaweza ukasoma majina hayo ukashangaa uchawi umetoka chini umekuja juu. Au umefanya dua zenu mnazozijua nyie na mwalimu wako amekufundisha, Uchawi ukaonekana eneo fulani, mkasema huu ni uchawi. Sasa huu uchawi sio kwamba umekufa nguvu, ule uchawi bado una nguvu, isipokuwa nyinyi mmeuona sasa. Sasa kinachotakikana baada ya kuona uchawi ni kuua, uweze kutotoa madhara kwa wengine au kwa baada ya matukio hayo, kwamba inawezekana mtu akigusa au akifanya hivi unaweza ukamletea shida. Sasa kama kuna uchawi umetolewa sehemu fulani, mmeuona, mkitaka kuua huo uchawi usiweze kuleta madhara tena, basi unatakiwa uliandike jina hili la Angalalitwi katika sahani ya kaole. Sahani ya kaole wasiofahamu ni zile sahani za udongo. Zile sahani za udongo zinakuwaga nyeupe, na mara nyingi tafuta sahani yenye haina maua ndani yake. Utaliandika jina hili mara tatu kwa kutumia wino wa zafarani. Kisha ukishaandika Angalalitwi, Angalalitwi, Angalalitwi kwa idadi ya mara tatu, utayafuta maandishi hayo kwa maji safi. Kisha maji hayo utatumia kumwagia huo uchawi uliouona. Basi kwa hakika Mwenyezi Mungu atajalia uchawi huo utakufa hapo hapo. Lakini pia njia hii inaweza kutumika hata kwa wale ambao wanapewa zile dawa za tapisho. Kuna namna ya kumpa mtu dawa atapike ule uchawi alioulishwa tumboni. Sasa ule uchawi anaweza katapika, ukashangaa ametapika nyoka, akatapika mijusi, anaweza katapika ilizi, anaweza katapika vitu vya ajabu, unaona, anaweza katapika kobe, anaweza katapika chochote kile kinachoweza kuwa ameshakusudiwa kwamba hichi ndio kikamletea madhara, anaweza kakitapika kupitia dawa maalum. Sasa hakikisha kitapika kile, sio kwamba ndio kimekufa, kile bado kipo hai, kimetolewa kwa nguvu kutoka mule ndani na kutupwa nje. Sasa kinatakiwa kiuliwe. Inaweza ikatumika njia hii kuua uchawi huo. Kikishamwagiwa tu maji yaliyofanyiwa utaratibu huu, basi hapo mnaweza mkaenda mkakitupa chooni au mkakichimbia shimo huko sehemu nyingine, basi maisha yakaendelea. Hili lilikuwa ni jina la 18 la Balhatihi. Basi kwa leo tutaishia kwa hapo, lakini majina haya yana kazi nyingi, na ukiwa na kitabu unaweza ukafuatilia hasi mbalimbali za majina haya kupitia kitabu. Kitabu hichi kinauzwa shilingi 15,000, ni kitabu namba 2 cha Barati. Pia kina namba 1 yake ambacho na chenyewe huwa kinauzwa shilingi 15,000. Ukitaka kupata vyote viwili unalipia shilingi 30,000. Kisha unatumia vitabu hivi kwa mfumo wa PDF ukiwa nchi yoyote, mkoa wowote, sehemu yoyote, kijiji chochote, kitabu kinakufikia ndani ya dakika chache baada ya kufanya malipo. Hebu angalia jinsi majina haya yalivyo rahisi. Ni kazi nyepesi, ni kazi ambazo hutumii nguvu nyingi wala muda mwingi, lakini unafanya tukio lako vizuri na maisha yanakwenda. Ndio maana watu wengi wanasema Barati ni dua shortcut, ni dua nyepesi, lakini ni dua nzito. Uzito wake inatumikishwa na mahudamu wengi, lakini wepesi wake hutumii nguvu nyingi kufanya jambo lako likamilike. Unatumia prosesi chache ndogo, lakini majambo yanakaa vizuri. Kikubwa ni kufuata tu utaratibu utakaokuwa umeusoma kupitia vitabu hivi au tulivyokuwa tukifundishana kutoka huko awali katika klipu za awali. Ukifuata utaratibu majambo yatakaa vizuri. Lakini pia unaweza ukapata vitabu vingine, kwa mfano kitabu cha Abjadi, kitabu cha herufi na namba ambacho kina siri nyingi ndani yake. Kuna elimu ya nyota, elimu ya utabiri, elimu mbalimbali ziko humo ndani ya kitabu cha Abjadi. Chenyewe hicho huwa kinauzwa shilingi 20,000. Kuna kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Hichi ni kitabu ambacho kinahusiana na sila, sula na salila ya majini, muonekano wao, maisha yao, tabia zao, utawala wao utaukuta huko. Lakini kitabu hichi kama unakisoma, kisome kwa madhumuni ya kufahamu siri za viumbe hao. Lakini pia kuna namna ya kuwatumia kama utafanya maamuzi. Lakini lengo letu kubwa ni kutoa maelekezo ya kuwafahamu viumbe hawa, ili hata kama unajua mtu ana jini, ana jini yupoje, jini ni kiumbe gani, anazalianaje, anaishije, anatawalaje yeye kama yeye, anatutawalaje sisi kama sisi. Na wapo makabila tofauti tofauti. Je, hayo makabila yenye nguvu kubwa ni yapi? Yanaishi wapi? Yana tabia gani? Vitu kama hivyo unaweza ukajifunza, vikawa ni akiba kielimu pia. Kitabu hicho cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao hunauzwa shilingi 30,000.
Kitabu kigumu kidogo na ndio maana kina bei kidogo. Lakini pia kuna vile vitabu vyangu vya dua, maajabu ya Qur'an katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Kuna kitabu hicho namba 1 huwa kinauzwa shilingi 12,000. Kimejaa dua nyingi humo ndani yake, kina dua tofauti tofauti za matatizo mbalimbali, za kuondosha maradhi, uchawi na vitu vingine vingine. Lakini pia kuna kile kitabu cha maajabu ya Qur'ani namba 2, na chenyewe pia ni kizuri, kina dua nyingi ndani yake, na chenyewe bei yake ni shilingi 15,000. Namba 1 12,000, namba 2 15,000. Ukivihitaji vyote viwili unalipia 27,000, unavipata vyote viwili. Ukitoka katika ulimwengu wa dua na mambo ya majina barati, abjadi na ulimwengu wa majini, unaenda kwenye upande wa pili. Kwa wale wenzangu na mimi tusiopenda dua au tusiofahamu dua, tunaweza tukakutana katika vitabu vya elimu ya mitishamba. Huku kuna vitabu vinne. Kitabu cha kwanza kinaitwa Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Hichi huwa kinauzwa shilingi 7,000. Ni kitabu cha kwanza kabisa. Ni kidogo lakini pia kina majambo mengi ndani yake. Kinauzwa shilingi 7,000, lakini kina namba 2 yake inauzwa shilingi 10,000. Ukisoma kitabu namba 2, yale uliyosoma namba 1 hautayakuta kwenye kitabu namba 2. Utakutana na mambo mengine, alafu yanakuwa ni mengi zaidi ya yale yaliyomo ndani ya kitabu namba 1. Ndio tofauti wa hivi vitabu. Sio kwamba mtu kasoma kitabu namba 1, yale yale aliyosoma kitabu namba 1 anakuta kwenye kitabu namba 2 na mengine, hapana. Kitabu namba 1 kina habari zake. Ukienda kwenye kitabu namba 2 kina habari zake. Pia kipo cha namba 3 yake ambacho chenyewe kinauzwa shilingi 16,000, ambacho chenyewe kina vitu vingi zaidi kidogo kuliko kitabu cha kwanza na cha pili, lakini vipo tofauti na vile vitabu viwili vilivyotangulia. Hichi kinauzwa 16,000. Na mwisho unapata kitabu cha tiba mbadala. Chenyewe ni kwa magonjwa ya kibiolojia. Unaumwa kaswende, unaumwa gonoria, unaumwa safura, sijui minyoo ya amiba, unaumwa UTI, unaumwa vidonda vya tumbo, unaumwa kansa, ugonjwa wa ini, figo, HIV na magonjwa mengine yote unayojua ya kibiolojia yameandikwa humo kwenye hicho kitabu. Japo huwa sipendi sana kukifundisha fundisha kwa sababu ni vitu simple, lakini ukikipata kinakupa mwongozo wa namna ya kutengeneza dawa, uvune muda gani dawa, dawa gani unatakiwa uichumeje, kama ni ya majani uichumeje, kama ni ya magome uichumeje, kama ni ya mizizi uichumeje, na kama ni ya matunda uchumeje. Nimeeleza vitu vyote ukikisoma hicho kitabu, mpaka utengenezaji dawa, usindikaji wa dawa, kama utaweza ukahifadhi isiweze kuharibika mapema. Nimeeleza hivyo vitu kwamba si kwamba utakwenda tu kujifundisha dawa. Hapana, utakwenda kujifundisha mpaka namna ya kuzitunza dawa hizo, unawezaje kuzitunza zisiweze kuharibika au zitengeneze vipi ziweze kuleta manufaa kwa magonjwa mbalimbali. Hivyo ni vitabu 10 vya Ustaz Bashir, na kwa thamani yake mpaka hapo ni gharama ya shilingi 150,000 Tanzania shilingi hiyo. Sasa kuna mtu anataka vyote, huwa mimi nina ofa yangu maalum. Ukivihitaji vyote kwa wakati mmoja siku moja unalipia shilingi 80,000 ya Tanzania. Lakini ukikinunua kimoja kimoja, ukitaka viwili vitatu, vyenyewe hakuna ofa yoyote utakayopata. Italazimika ununue vitabu kulingana na bei yake husika. Lakini ukihitaji vyote kwa wakati mmoja, unaniambia Sheikh, mimi nahitaji vitabu, orodha ya vitabu vyote, unitumie leo. Unalipia 80,000 pesa ya Tanzania, kisha unatumia vitabu hivyo ukiwa nchi yoyote ile. Vinakufikia kwa mfumo wa PDF kupitia njia ya WhatsApp au email. Unachagua njia mojawapo katika hizo mbili, ima WhatsApp au email, vitakufikia. Ukishavipata una uwezo wa kuvisomea ndani ya simu au kwenye kompyuta yako au laptop, au ukavitoa kopi ukapata nakala ya kushika kwa mkono kwa njia nyepesi kabisa ukiwa nchi yoyote duniani. Na kwa wale walio nje ya nchi, njia za kulipia ni mbili. Ima utumie akaunti namba ya mtandao fulani, labda ni M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, au utumie njia ya benki. Sasa njia ya benki kuna utaratibu tofauti. Lazima uwasiliane na mimi nikupe utaratibu wa benki gani nitakayoitumia mimi kupokelea, na si benki unaoitaka wewe huko, sababu kuna benki zingine huku kwetu hazipo. Kwa hiyo kuna Western Union, kuna World Remit na vitu vingine vinaweza vikafanyika. Kwa hiyo lazima uwasiliane na mimi ili uweze kukupa utaratibu unatumia benki gani, na mimi nikufanyie wepesi wa kuweza kufanya mawasiliano na benki husika. Kwa inshallah tukutane katika siku nyingine sana, wakati mwingine, katika jina la 19 linaloitwa linaitwa Kabrata. Kabrata ni jina la 19 na lenye na majambo mengi huko ndani yake.
Kuna mambo ya kinga kinga huko, unaona kuna mambo ya kutaka kupendwa na watu. Utakwenda kujifundisha kwenye jina hilo la 19 la Barhatihi. Mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Tukutane siku sana wakati mwingine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.